Chombo kinachodhibiti vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Baraza Kuu la Sauti na Mawasiliano CSAC, kimevionya vyombo vya habari dhidi ya kuripoti kuhusu shughuli za kijeshi bila ya kutoa maoni rasmi katika tovuti ya Actu inayomilikiwa na watu binafsi, imeripoti. Mdhibiti huyo pia alipiga marufuku vyombo vya habari vya Kongo na vya kimataifa nchini humo kuripoti kuhusu kundi la waasi la M23 na jeshi la ulinzi la Rwanda RDF. Mwenyekiti wa CSAC Christina Bosembe alionya kuwa kushindwa kutekeleza maagizo hayo kutasababisha adhabu kali. Bosembe alisema wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Kinshasa mnamo Januari 30 kwamba vikwazo hivyo vitaambatana na taarifa za uongo na kusaidia umma kupata taarifa za kweli kwa mtazamo kutoka kwa wataalamu wa kijeshi. Msemaji wa serikali ya Rwanda ameiambia BBC nchi yake imepeleka vikosi vyake katika maeneo ya kujihami na mashambulizi ili kuepuka kusambaa kwa mzozo huo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yanajiri wakati serikali ya DRC ikitaka vikwazo vya kimataifa dhidi ya Rwanda ambayo inavituhumu kwa kupeleka wanajeshi katika ardhi yake kwa ajili ya kuwaunga mkono waasi wa M23 walioteka mji muhimu wiki hii. Shinikizo la kimataifa linaongezeka kwa Rwanda kuondoa wanajeshi wake mashariki mwa DRC licha ya ushahidi unaongezeka kwamba wanajeshi wake wanapelekwa kusaidia na kuongoza mashambulizi ya waasi wa M23. Serikali mjini Kigali inasisitiza kuwa inadumisha tu usalama wake wa eneo kwenye mipaka. Msemaji wa serikali ya Rwanda, Yolande Makolo, amesema watu wasiopungua 15 wameuawa Rwanda kwa makombora kutoka DRC. Alisema hatua yoyote ya mashambulizi ya Rwanda itatokea mbali na ardhi yake, ambayo labda inamaanisha kuwa hatua kama hiyo ya kijeshi inaweza kutokea nchini Kongo. Lakini baadhi ya wafadhili wa Kigali kama Uingereza na Ujerumani wamechunguza upya msaada wao, wakituhumu kwa kuwaunga mkono waasi. Zaidi ya asilimia 40 ya bajeti yake ya kitaifa inahifadhiwa kupitia misaada ya kigeni. Wito unaoendelea DRC, Rwanda na M23 kufikia azimio la upatanishi, lakini hali inaweza kubadilika haraka huku waasi wakiendelea kuchukua maeneo na kutishia maandamano katika mji mkuu wa Kinshasa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Stein TV _TZ.